Walikuwa na bana hivi kipindi cha kwanza.
Wamekutana sasa, wamekutana na Simba ambayo inataka kuirudisha Simba ambayo sisi tunaijua. Sijui umenielewa? Kama ni mpira umepigwa, wachezaji wamepambana, tumeona yani unajua ukishasikia Simba ya asali na maziwa ndio kama hii sasa inaanza. Kwa hiyo naomba ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, wale wote ambao wana chokochoko, wale wote ambao wapo kwa ajili ya kutuvuruga tu, hebu hii timu waiache itulie. Yaani waiache itulie, timu imerelax sasa hivi. Sijui umenielewa? Imerelax, wachezaji wanacheza, boli inatembea, zinapigwa tu. Visigino umeviona leo.
Nipe nikupe sambusa.
Sasa shida wale wachezaji wa visigino siwajui.
Kuna asset ura pale.
Huyo huyo.
Ehe.
Huyu Huyu Luamba, Luamba.
Loemba umemuona? Loemba.
Luemba.
Luemba.
Eh.
Eh bwana, huyu jamaa anapiga pasi za mbali.
Eh?
Ah, Jonas Mkude akasoma. Huyu jamaa anahamisha mipira.
Eh.
Kaka.
Usajili wa Jeruti umelipa.
Sana. Huyu hapa.
Nabii Kamara.
Eh.
Yote Loemba kidogo maneno.
Kiukweli yani nimefurahi sana. Na wachezaji wetu wajue sio kama sisi tunawachukia. Hapana. Sisi tunafanya kazi yetu. Haijalishi watatuumiza mara ngapi, lakini sisi hatutaiacha. Mimi nilisema sitakuja uwanjani. Lakini haki ya Mungu leo nimejua mimi naipenda Simba kiasi gani.
Ah.
Kwa sababu sehemu niliyokuwepo na yani nimesacrifice mtu ambaye nimemwambia nipo uwanjani, yani nimefika niko uwanjani, anashangaa. Kwa sababu nilikuwa naendesha chombo cha moto, maana ni bodaboda, usije ukafikiria ni gari, sina hiyo hela kununua. Na nimefika hapa KMC.
Hii ni ishara nzuri kuelekea Machi 1. Wewe ulikuwa unalalamika ukasema kwamba TFF ni kama umemeonea hivi, lakini kwa Simba hii ni kama dabi mnaitaka mapema hivi.
Ah.
Eh.
Machi 1.
Eh.
Dabi ya Kariakoo.
Eh, ni kama
Sasa hatuwezi tukapata nani mechi nyingine hapa ya kupasha pasha Eh.
hapa katikati.
Mechi ya kimataifa.
Mechi ipo ya kimataifa.
Hata hiyo mechi ya kimataifa si mechi tu ya mtoko, tunaenda hatuna cha kupoteza.
Ah, nataka mechi ya kiushindani.
Hata hiyo pia tunaichukulia kama sehemu ya kujiandaa na dabi. Lakini kwa wachezaji hao ambao nimewaona leo sijui maana wachezaji wetu sijui maana wachezaji wetu hawakawahi kufanya punde si punde.
Nini kitatokea? Ah.
Lakini mimi nawaombea wajue kwamba sisi mashabiki tunaumia kwa kiasi kikubwa sana. Unapoona mpaka viongozi wetu wengine wanadiriki kuwavaa maungoni, sio kwamba ni kwa mapenzi kwamba tunataka kugombana na viongozi, hapana. Ni namna ambavyo mashabiki tunaumia. Tunahitaji utulivu sasa wa timu, tuwaache wachezaji waipiganie nembo yetu ya klabu. Tunawaahidi wachezaji wetu, sisi hatutowaacha, tutakuja kupambana nao. Tunaomba sasa tarehe 1. Huu mwezi una siku ngapi?
28 mwezi mdogo kweli.
28
Unawahi kuisha kweli yani.
Eh?
Ungepata hata mechi mbili hapo kati.
Yani ungepata mechi mbili. Leo tarehe ngapi? 11.
Leo tarehe 11 leo.
Jumamosi tunacheza.
Eh, Jumamosi mnacheza.
Alafu hizo siku nyingine Ah, ya nini jamani?
Maandalizi.
Bado siku zipo, mnaweza mkapata hata mechi moja.
Tupate yani sisi sasa ndo tunawaomba sasa hivi TFF.
Bodi ya ligi sasa.
Bodi ya ligi.
Ehe.
Watupe mechi mbili tatu hapo katikati ili tujiandae na hawa Vibwengo ambao kazi yao ni kutuoneonea. Na beki langu lina
Ah.
Sijui umenielewa?
Ehe.
Kwa hiyo tupate mechi mbili tatu tujiandae vizuri kwa sababu hatuna namna, lazima tuingie uwanjani, si ndio? Na mimi kwa namna ambavyo nimeiona timu yangu, nataka niendelee kuiona hapa karibuni kabla tujaenda kukutana. Tusiongee kaka, sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wajue kwamba hii yani hivi umeona hivi leo hata sukumwa mtu, leo hata pigwa mtu, leo hata laumiwa mtu.
Eh. Hata laumiwa mangungu. Ehe.
Na sisi sio timu ya kwanza kupoteza, tusha kupoteza, lakini unapoteza kwenye hali gani? Kuna wakati timu inacheza unaona kabisa haina ile morali ya kupambana, lakini leo wachezaji wametupa kile kitu ambacho sisi tunahitaji. Kwa hiyo niwaombe tu wale watu wote ambao wanajifanya wana uchungu sana na hii Simba, wale watu wote ambao wanajifanya wao Simba wanaijua kuliko waliokuwepo kina Mzee Dalali, chonde chonde jamani, katimu ketu kameanza kuimarika, kaacheni kawe na utulivu. Tuna mechi kubwa, tuna mechi tarehe 1, tuna mechi tarehe 10 na ngapi?
3.
13. Kwa hiyo wakaache katimu ketu kaendelee kama karibu, mnawachanganya wachezaji. Kwa hiyo asitokee mtu akaona yeye ana uchungu sana na hii timu. Timu inataka utulivu, timu inataka kutulia, wachezaji wapambane, wachezaji wapambane kwa nia njema kabisa. Kwa hiyo sisi tunavyozungumza sio kwamba tunazungumza kwamba tunaijua sana Simba, hapana. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba Unaposema sema, ila usivuke mipaka, kwa sababu hatutaki kuingia kwenye maugomvi kwenye kipindi hichi. Timu yetu inataka utulivu, inataka maandalizi mazuri. Wachezaji, kuna wachezaji wanajua Kiswahili hapa. Mamangu nakwambia, kuna wachezaji wanajua. Sasa wakisikia haya malumbano yanaendelea, hata wao wanatoka kwenye focus. Tuna vitu vingi vya kuwaza. Wachezaji wabidi watulie, timu itulie, maisha mengine yaendelee. Tarehe 1 sasa. Mimi angalia kwanza. Mwangosi ndani. Loemba. Wale wawili wale wa visigino.
Sentura. Bana K tutazungumza tena.
Oya, hiyo tarehe 1 hiyo. Siogopi tena. Hiyo tarehe 1 hiyo. Hiyo tarehe 1 hiyo. Sasa sikiliza, tucheze tarehe 28.
Kabla
Nataka.
Shida iko wapi? Shida iko wapi? Haya, na Loemba anahamisha mipira toka mashariki kwenda magharibi. Sijui umenielewa? Yaani ni kama muhindi wa kusini. Loemba hapa kuna Mpanzu. Mpanzu kaanza kuchangamka.
Kajipata.
Watu wameanza kumbe mambo ni mazuri. Sijui umenielewa? Kuna huyu anapiga visigino, achana na huyu mchezaji wa Jeruti. Huyu ana balaa kaka.
Bana K tutazungumza.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.